Watoto wamekuwa wakipotea na kuuliwa wengine Bwana. Wazazi wamekuwa na kilio wakilia kwa watoto wao waliopotea Jehova Jire. Kwa wakati huu tunasimama kwa mwanya tukiombea hawa watoto. Hawa tumewalinda na mafuta ya madhabahu yako Jehova Jire. Tukiongeza damu yako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Tunaomba Yesu kalinde hawa watoto Jehova Jire. Pamoja na wale hawapo Yesu tunawaunganisha pamoja. Tazama watoto hao wanaenda shule wanarudi jioni wakiwa peke yao Jehova. Tunaomba ukawalinda kila wakati wanapoondoka. Yesu Kristo, tunaomba watoto ukawaondolea hata magonjwa katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unasema Baba yetu kutakuwa na outbreak ya magonjwa ya watoto hawa wote tumeombea na tukapaka mafuta Bwana, ukawalinda kutoka na yale magonjwa Jehova, ukawalinda na ukawafunikia na damu yako Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunaomba nyota za watoto Bwana ukazifiche. Hawa watoto wataingia shule, watasoma na watafanyika Jehova wana. Baba yangu, hawa watoto tunawaombea kibali, hawatasumbua wazazi Jehova Jire, hawa hawatatumia mihadarati Bwana, hawa hawatakunywa pombe ama kuvuta bangi katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hawa wamefunikwa na damu yako Yesu, mafuta waliopokea siku ya leo Yesu itawalinda na itawahifadhi, itawahifadhi maisha yao yote Jehova Jire. Ikiwa kuna wazazi walikuwa na ugumu wa kulea hawa watoto Bwana, sababu ya kutii sauti yako na kuwaleta mbele ya madhabahu, ninaomba ukawafungulia njia, ninaomba ukawapanulia mipaka. Bariki wazazi wenye watoto hawa popote walipo, ninawatangazia baraka. Baba yangu, wacha ukawainue, ukawaheshimisha katika mijini, ukawaheshimisha vijijini Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Hawa watoto tunawatangazia wataishi katika nyumba yako Bwana, hawataenda mienendo mibaya, hawatafanya wazazi walala bila usingizi. Hawa watoto hawatakuwa usumbufu katika jina lako Bwana. Sisi tutaondoka mahali hapa, lakini hawa watoto na wazazi na katika kanisa hili Mungu, ni wewe tunakuachia Bwana, ukaendelea kuangalia. Na tazama Bwana, umeninenea na ukaniambia hawatakujengea hekalu, ninawaleta mbele zako, tukipigana na anga zote inazuia maisha ya watu, ukawafungulishia mali yao, mali ilikamatwa, tunatangaza mali hii na ikafunguliwa. Wale biashara ziko chini Bwana, tunazitangazia kusimama tena. Wale walifunga biashara, Yesu ninaomba ukawafungulia njia. Wale wanatafuta kazi, ukawafungulia njia Bwana, utajirisha hao watoto. Wasema fedha na dhahabu ni zako. Achilia fedha na dhahabu.
Achilia Yesu.
Achilia Bwana ukawajalie.
Achilia Yesu.
Kwa hakika wamesema watakujengea. Baba yangu, tazama mahali walipo Mungu. Yesu Kristo, ninaomba ukawabadilishia maisha, ukawabadilishia maisha hata kwa nyumba zao Bwana. Usikubali wachekelewe Bwana, kila wakati wanasema wanaenda ushirika, usikubali wakahaibike Bwana. Ondolea hao watu aibu Jehova, waheshimisha katika familia, waheshimisha mpaka mahali wanakaa, mahali wanafanya kazi, ukawaheshimisha. Baba, ninawaombea kibali, mifuko yao naitamkia Jehova, ukafungulia mali Jehova. Tazama Jehova nyumba zao, hawa wasikawahi nguo za kubadilisha, wasikawahi kosa unga ya watoto, wasikawahi kosa school fees. Mungu wabariki, wainue waume wao Jehova, wale wote wako hapa na wake wao wale wako hapa Bwana, tunawaunganisha pamoja na ukumbuke kijiji hiki Bwana, ukakibadilisha Jehova. Unasema ya kwamba katika ya madhabahu kuna moto utashuka wa injili, kuna uponyaji utashuka hapa, kuna deliverance itashuka hapa. Sisi tunakiri Jehova ya kwamba haya hata unaenda kutenda, na jina lako ndio litasifiwa, jina lako ndio litainuliwa. Kumbuka mtumishi wako Bwana anayehudumia watu Jehova Jire, Pastor Nicholas, Mungu wangu, wakiwa na Pastor David Jehova, tunawakabidhi mikononi mwako, na wale wote viongozi wa kanisa wote tunawaleta pamoja, ukawapatie hekima Bwana, wakaweza kusimamisha hii kazi katika jina lako Mungu wangu. Tunatangazia kwamba Bwana yeyote alikuwa Asikaondoke na magonjwa sasa. Yeyote ameingia akiwa hana mwelekeo, wacha akaondoke akiwa mioyo imepata mwelekeo katika jina lako Yesu. Mimi ninawatangazia baraka, ukawabariki, ukawabariki, ukawainua Bwana, ukawapanulia mipaka, ukawaficha na damu ya Yesu. Wanapoondoka Bwana, wacha waondoke na amani, wacha waondoke wakikusifu, wacha ushuhuda ukuwe mpya Bwana, katika jina lako Yesu. Tutakaposikia Mungu ya kwamba mabadiliko yamefika, tutakupa sifa, tutakuinua. Na ni katika jina lako Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tukaamini. Amen. Mungu awabariki sana na awatendee makubwa. Tuendelee kulinda watoto. Najua mumeona vile watoto wanapotea kila wakati. Mungu atalinda hawa wenu. Na hiyo ndio ilikuwa imetuleta hapa. Na tumewaombea mtapokea mali. Kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Amen. Wakati wangu mimi sasa niondoke. Unajua niko na watoto kama nyinyi. Anauliza mama yako wapi? Leo mjakunywa kitu, si ndio? Mumekunywa uji? Sasa unaona tuliacha unga. Mtakunywa uji na najua tutakuwa tukitumana, si ndio? Sasa mimi nitaenda, mtaambia wale wengine aje. Wenye watakuja made, kaeni tu chini huku. Kaeni huku tupige picha moja na nyinyi na pasari. Kaeni huku kuja kaa hapa. Kaeni huku. Wenzetu leo ni siku ya ni Idifitri. Pastor Recho, leo ni siku gani?
Indifitri ama inaitwa aje?
Ni siku kuu leo, hakukuwa shule, lakini watoto ni wale tumekuwa tukipikia uji wa Nao Rose Primary School. Wamesikia and Junior School. Wakasikia niko hapa ninajiandaa nirudi Nairobi, wakakuja kuniaga wakiwa na hofu. Sasa utaambia watu aje vile naonanga Sharon, najua unasikia vibaya sana. Utaambia watu aje? Watu wenye wanakuangalia hapa, wenye wanatufuatilia.
Online.
Utaambia watu aje? Utaambia watu aje? Mtanimiss. Tutakuja siku ingine, si ndio? Tutakuja siku, utaniambia watu aje? Mtanimiss. Sawa sawa, nitakuja. Hiyo next time nitakuja na najua nitakuja na mambo mazuri kuliko sasa ya uji na chapo. Si tulikula chapo jana? Ilikuwa tamu. Tutakuja tena.
Nashukuru.
Tutakuja tena mtakula chapo. Na mchele. Na ugali. Ugali. Mtakula mpaka na ugali. Tutakuja. Na nyama. Nitawaletea mpaka hizo nyama. Tutanunua mbuzi huku mchijue. Mbuzi ngapi? Tatu. Mchijue nikirudi. Mkule na ugali. Hata nikienda marafiki wangu mnunuliwa mbuzi. Nitaongea na marafiki, niko na marafiki. Akinisaidia nitawatumia mchijue mbuzi, mkule nyama, mkule ugali, si mtasikia vizuri? Sasa mtaniambia aje? Mtaniambia aje? Sema kitu, utaniambia aje?
Tunashukuru kwa kutusaidia chakula.